Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho ameposti huyu hapa si mwingine bali ni Kajala. Sasa kitu ambacho ameposti Kajala bwana kimeleta utata kwa namna moja au nyingine. Kitu ambacho ameandika Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba amemaanisha nini kuandika hivyo, lakini bado watu of course kwa kichochote kile ambacho kina happen kwa Kajala au ujumbe wote ule ambao Kajala anauweka, watu wengi sana huaga wanahusisha na Harmonize kwa sababu ndiye mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano yake. Sasa hatujajua hapa maana yake ni nini alichoandika hapa Harmonize Konde Boy, sorry, alichoandika hapa Kajala, ambapo japokuwa watu wameona kama vile ni ujumbe ambao ulikuwa unaenda kwa Harmonize. Sasa kwa mujibu wa Kajala hapa amesema kwamba ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika kwamba alizoea vya kunyonga vya kuchinja hawezi. Aliyezoea vya kunyonga vya kuchinja hawezi. Hicho ndo kitu ambacho Kajala ameandika bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba aliyezoea vya kunyonga vya kuchinja hawezi, ambapo watu wengi sana kiukweli wameona kama vile alikuwa anatupa dongo kwenda kwa Harmonize Konde Boy kwa namna moja au nyingine. Na hili swala bwana limezua mjadala mzito sana huko mitandaoni, na watu wengi sana, mashabiki wengi sana wa Harmonize wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Bwana, watu wengi sana mashabiki wa Harmonize Konde Boy wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo swala ambalo ameliandika Kajala kupitia Insta story yake, ambapo watu wengi sana wameona kama vile Kajala ametupa jiwe gizani na alikuwa kama vile anamlenga Harmonize Konde Boy kwamba Harmonize alizoea vya kuchinja vya kunyonga haviwezi. Sasa kuna mtu hapa ameposti akasema kwamba bwana, inaonekana siku hizi shemeji anasikiliza sana taarabu, wameandika hivyo. Alafu hapa katika comment sasa watu wamekuja kutiririka hapa. Kwa mfano kuna jamaa hapa anaitwa George Nicholas anasema kwamba bwana nyie malizeni maneno yote tu na Konde hawajaachana. Yani huyu Kajala na Konde wala hawajaachana wala nini, maana Kajala anaga uswahili wa hivyo. Ameandika hivyo kwamba Kajala anaga uswahili wa hivyo, akiona mmesahau kidogo tu anawakumbusha tena, msitufanye hatuna akili. Hayo na haya nipo hapa tutakumbukana wa Mbeya. Okay, ameandika hivyo. Yani yeye nadhani huyu jamaa yeye anaamini kwamba Kajala of course ni kweli kabisa kitu ambacho amekisema ni kwamba Kajala kweli uwaga anaga kabisa maneno haya. Yani maneno haya Kajala uwaga hana. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Kajala bwana tokea alivyokuaga na Harmonize, tokea alivyogombana na Harmonize kwa mara ya kwanza, tokea Kajala alivyogombana na Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa ni kwamba hakuwa na hizi issue, yani hakusema chochote katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile hata katika issue ya Insta story yake alikuwa tu anaposti vitu vya kawaida tu, mambo ya inspiration na vitu vingine kama hivyo. Hakuwa anaposti chochote kile kama vile kuonekana kwamba ni madongo au ni majungu fulani hivi kwenda kwa Harmonize kwa kipindi kile, na situation ilikuwa very intense, yani issue ilikuwa ni ya aibu kweli kweli. Lakini pia kwa upande wa pili huku sasa hivi hapo tokeo walivyoachana na kwa sababu zilizotajwa hizo kwamba eti ni yule binti wa katika video vixen ya Meloa, eti yule ndo sababu, basi ujue tu kwamba bwana hiyo issue haijatokea, kwa sababu Kajala hata kama akigombana na Harmonize kwa sababu kubwa huaga anaga maneno mitandaoni kabisa, huaga aposti vijembe. Lakini sasa hivi mpaka anaposti vijembe, watu wameanza kuspeculate kwamba huu ni mpango ambao wenyewe wamepanga kwa ajili tu ya manufaa yao binafsi, kama vile mambo ya kuboost show na vitu vingine kama hivyo. Okay, kuna jamaa mwingine amesema kwamba bwana tupe hongera kwa hilo. Okay, tumpe hongera kwa hilo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kucomment amesema kwamba bwana Kajala ukiachwa achika, ameandika hivyo. Okay, kuna watu hapa nadhani kuna wengine watu wengi sana hapa kiukweli hawajaamini kwamba Kajala kweli anaweza kaandika maneno kama haya. Yaani hizi habari hizi issue huaga hana kabisa. Kwa hiyo watu wengi sana hawaamini kwamba Kajala kweli na Harmonize wameachana, kwa sababu kama wangekuwa wameachana Kajala asingekuwa anaposti vitu kama hivi, huaga na tabia kukaa kimya, lakini kama anaposti ujue kabisa hii ni kiki. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja ameandika kwamba bwana jeshi anaendeleza maisha yake, yeye anahangaika na misemo kutwa msimu wa Christmas huu naona anakula kwa uchungu namna hii. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Young Saimo Swish anasema kwamba kiukweli ameachwa na ndio maana anamponda. Kuna jamaa mwingine anaitwa Mwajabu Cheupe amesema kwamba Kajala ndo kaachwa. Mbona analalamika sana? Ameandika hivyo.
Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli si keshapiga hela amekwenda na ndinga za Harmonize, utamwambia nini sasa? Konde lazima aonekane fala. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, hapo si unatia tu, unasikitisha tu, aliyezoea vingi vidogo havimtoshi. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwani Kajala hajui kama haramu tamu kuliko halali? Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mbona anahangaika hapa, ndo atajua kweli Harmonize ndo utajua kweli Harmonize kamwacha Kajala, maana Kajala anaonekana anateseka. Usipojikaza unaweza ongea peke yako alafu jamaa hajali wala nini. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sarafina Hussein anasema kwamba bwana, kumekucha pale. Unafikiri sio mchezo kuachwa. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Fadhila Alemba anasema kwamba kiukweli haja move on huyu bibi mpaka sasa hivi, siachane naye tu, lazima kwani aanze kumsema huko mitandaoni. Okay, comment ni nyingi, naona watu wengi sana kiukweli ukizungumzia issue ya Harmonize na Kajala, watu wengi sana kama vile uaga inawagusa kwa namna moja au nyingine. Okay, kuna jamaa, kuna bidada hapa anaitwa Rukia 582 anasema kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu wa mchungu, tumeshaanza kuwasahau hawa. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, sasa mbona anateseka, mwambie tu mwambie aachane na mambo ya kuhaha. Betty ND1 anasema kwamba da, anateseka maskini, no matter what, filter za Kajala zipewe heshima yake, ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa katika page nyingine nao pia wameposti story hiyo hiyo ya kuhusiana na Kajala na alichoandika ambacho kinaonekana kama vile kinamhusu Harmonize. Kuna mtu amesema bwana, slowly Konde, God atakupa mwingine, relax. Huyu anaitwa Namka, anaitwa Namani Kikunehe ameandika hivyo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Happy Oscar anasema kwamba bwana Mwamba na kukubali kinoma. Kuna mtu amesema no matter what we love you Konde. Kuna mtu anasema kwamba hivi ni kweli kabisa wameachana, kama ni Hamo ndiye aliyemwacha basi kafanya wanaume basi kafanya wanaume kwa kweli, maana siku hizi sio wa kuachwa na mwanamke. Okay, mbali na mwanaume ndio wa kuacha kutafutana na tabia. Okay, ameandika hivyo. Lakini kuna mtu mwingine hapa anasema bwana Kajala ndio kazeeka na vya kunyonga haviwezi kwa kweli. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana tatizo liko ni kwamba upande upi shemeji, mbona kama vile unateseka, kwa nini unaanza kuposti majungu? Hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni. Kuna jamaa mwingine anasema shemeji utatulia dada yetu, mbona shemeji si utulie dada yetu, mbona hivi? Kwa mtu mwingine anasema okay, bwana kiukweli atupishe sisi timu Konde, hatuna muda naye, mwache aendelee kujishaua, ataandika sana na hatojibiwa. So hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.